Pili tulivu ya tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022, tukiwa tunapewa nguvu na hotels za Lungwe, moja ikiwepo Airport, lakini nyingine inapatikana maeneo ya Sinza Afrika sana, na ya mwisho ikiwa Kariakoo, ambapo utapata huduma za malazi, chakula na maeneo mbalimbali ya kuangalizia mpira, kumbi kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Ndivyo ambavyo wanatupeleka katika kurasa za leo magazetini, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa, kitanzi kipya cha mawaziri. Haya, kitanzi gani? Kamata gazeti hili. Lakini kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapo ameandika uzinduzi. Ni uzinduzi gani? Kamata habari gazeti hili katika ukurasa wa 4. Habari hii utaisoma kwa undani. Lakini sababu uwezo wa kuzaa kwa wanawake kushuka, imekuwaje hii hali? Basi kamata gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa pili na watatu. Ukame wapaisha bei ya nyama Dar es Salaam, itakuwaje? Kamata gazeti hili uweze kusoma ukurasa wa tatu. Ukame umesababishwa na kitu gani? Ni gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari hii utaipata kinaga ubaga. Naona kuna habari ya kimichezo hapa, tunafunga show kibabe. Wakina nani hao? Kamata gazeti la Mwananchi Tanzania utasoma kwa undani. Lakini nikiachana gazeti hilo na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ikimwonyesha Rais Samia yupo hapa kwenye na mbele yake kuna kaburi. Ni kaburi gani? Kamata gazeti hili utaweza kusoma kwa undani, nisikumalizie habari yote. Lakini Samia avutiwa na Geita. Ilikuwaje? Ukurasa wa pili utasoma kwa undani. Kuna habari nyingine hapa, midoli ina sumu, ni chanzo cha figo kuharibika, fizi kuwa za bluu. Endelea katika ukurasa wa 4, habari utaisoma kwa undani kutoka kwa mtaalamu kwa mkemia mkuu. Haya, wanaotumia majina ya viongozi kukwepa kodi kikaangoni. Naona picha ya waziri mkuu katika ukurasa wa pili, habari hii utaisoma kwa undani. Lakini Shaka asema Samia ni pumzi mpya ya maendeleo. Habari nyingine, DC atoa onyo watoto kujilea. Pia wakurugenzi lawamani kwa kutafuna fedha za watumishi. Ilikuweje? Kamata gazeti hili. Lakini sungusungu wapewa kazi kuzuia ndoa wahitimu la saba. Haya yote unayapata katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikikamata upande wa michezo, gazeti la Nipashe, Simba Yanga Azam kazini. Kila timu ya ahidi kusaka ushindi katika michuano hiyo ya CAF na kusonga. Lakini Serengeti Girls yaichapa Ufaransa. Ilikuwaje? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Niangazie gazeti lingine la Mwanasport. Nimeandika ngoja tuwaonyeshe Master Azam kuoga noti, Simba mzuka, Yanga yafanya kufuru, Ibenge aingia ubaridi. Ilikuwaje? Lakini Serengeti zafanya kweli, Mdamu anarudi, mtu wa mpira, hadithi ya msala. Haya yote haya unayapata katika gazeti la Mwanaspoti. Kata kiu yako ya kimichezo pamoja na burudani. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti hili habari kubwa hapa naona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa mbele yake inamuonyesha akiwa kuna kaburi hapa, ilikuwaje? Kamata gazeti hili. Lakini hapa ameandika Samia asema ipokeeni bima ya afya kwa wote, asema itarahisisha na kuimarisha huduma za afya, aagiza udhibiti utoroshaji madini, awapa barabara za lami Geita. Haya, lakini habari nyingine, polisi yatoa onyo kampuni za upandaji fedha. Ndo yale yale. Kamata ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, utaweza kusoma kwa undani. Majaliwa asema nchi yaelekea kujitosheleza kwa sukari, lakini Dr. Mwinyi azungumzia manufaa ya ziara Oman. Kamati ya bunge yataka uharakishaji ECOPS. Katika ukurasa wa 3 utasoma kwa undani. Michezo na burudani, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, Serengeti Girls ya takata, lakini Simba Yanga kaz kaz. Serengeti Boys ya tatu CECAFA. Habari nyingine, Lady Jaydee wameandika hapa, JD ni ngumu kuacha mziki, ukurasa wa 21. KMC yaizamisha Mtibwa Sugar, ukurasa wa 23. Ni hayo tu kwa siku ya leo, Jumapili ya leo tumekuandalia katika yale yaliyojiri kwenye magazeti siku hii ya leo.